Naam, katika ubunifu au unaweza kusema msanii mwenye ubunifu wa hali ya juu kutokea katika record label ya Konde Gang, huwezi kuacha kulitaja jina la IBRAAH. Sasa ameweza kutoa kionjo cha wimbo mpya na hii inaonekana itakuwa ni wimbo mpya ambao utatoka kwa IBRAAH. Yeye kila siku ameonekana kutoa hit song na tunaona alishirikishwa katika ngoma ya Wivu, aliweza kuifanya vizuri sana. Sasa kupitia Konde Gang bana, wameweza kuposti kipande cha video kikimwonyesha IBRAAH akiwa anaimba kwa majonzi katika nyimbo ya Hanipendi, ambapo alikuwa ameshika gitaa lake akiimba kwa majonzi makubwa kwamba kuna mpenzi wake alikuwa amefanya naye mengi, lakini anasema kwamba hampendi au sio na hamuhitaji. Kitu hicho kinaonekana kuibua hisia kubwa sana kwa IBRAAH kuweza kutuletea kazi hii mpya, na kama unavyojua ni kwamba IBRAAH ni mmoja wa wasanii waliojaliwa kipaji kikubwa sana pale Konde Gang, na tunaona ameweza kupewa nafasi kubwa sana ya kuweza kuonyesha kipaji chake. Kumbuka katika record label ya Konde Gang kulikuwa na wasanii kama Anjella, IBRAAH, tunaona kulikuwepo na wasanii mfano Chidi na Kili, lakini bila kumsahau Country Wizzy. Sasa baada ya hao wote kuondoka, tunaona aliyebakia ni yeye IBRAAH peke yake, na kwa namna moja ama nyingine tunaona sasa hivi anajiandaa kuja kutoa kazi hii mpya, na kwa namna moja ama nyingine ameweza kuonyesha hisia kubwa, kwa sababu nyimbo ni hisia. Ili uweze kutoa ngoma kali inabidi uweze kuhakikisha kabisa kwamba jambo unalolifanya linapendwa na wengi na linaweza kuwavutia watu wengine kuweza kusikiliza na pia kuweza kufurahia. Sasa maoni ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza, mmoja anasema wimbo bora wa mwaka kwangu naupenda sana wimbo jamani. Mwingine anasema bombo clat, mwingine akasema kwamba he is the best, mwingine akasema oya mtu wa Mirembe umepona, oya kama tumetoka Mirembe. Hicho ni kipande ambacho aliimba katika wimbo wa Wivu. Mwingine anasema kwamba Chinga pure talent hamna kufosi fosi da na tumefanya mengi sana. Yani unajua umefanya vitu vingi na mpenzi wako afu mwisho wa siku anakukataa. Mwingine akasema Chinga ni moja tu bongo. Mwingine akasema kwamba hii kitu da. Mwingine akasema huu ni unyama. Mwingine akasema anataka kutufunza gitaa au sio? Kuna wengine pia wanataka kujifunza gitaa. Mwingine akasema sound of IBRAAH, kwamba hii ni sauti ya IBRAAH, ngoma yangu pendwa, akiweka emoji za fire. Akasema fundi sana huyu mtoto. Mwingine akasema kwamba noma, ila Chinga umetisha sana. Lakini pia ukifuatilia kupitia ukurasa wake wa Instagram tunaona ameweza kuweka kipande hicho, na hii inaashiria kabisa kwamba ni jamaa ambaye kiukweli anajitafuta. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.